Ikiwa zimebaki siku chache kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Benki ya Damu imeandaa mabonanza kwa ajili ya kuchangia damu itakayosaidia kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mabonanza ya kuchangia damu yamekuwa yakifanyika kila mkoa wa Zanzibar kuhakikisha kipindi hiki cha Ramadhani hakuna upungufu wa damu katika kila kituo cha afya. Wakiendelea na zoezi hilo huko Mahonda, mkoa wa Kaskazini B, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayubu Mohamed Mahmud, amesema kufanyika kwa bonanza hiyo kutapelekea kupunguza idadi ya wagonjwa na vifo vya mama na watoto vinavyotokezea hasa katika mkoa wa Kaskazini.
Dhamira ni kuondoa tatizo lilioko kule kwenye mahospitali yetu ambalo linajitokeza la upungufu wa damu salama kwa ajili ya wagonjwa na wazazi, kwa maana ya mama na mtoto katika maeneo ya maternity. Kwa hiyo kufanyika kwa bonanza la namna hii, tunaelekea kuondoa tatizo hilo na kupunguza idadi ya vifo vya wagonjwa na hasa kwenye wazazi ambao walikosa damu, ndio maana tukapelekea vifo vyao. Na kama ilivyoelezwa kwamba kwa mkoa wetu ambapo kwa Unguja unaongoza kwenye ile fertility rate, yani watu kuzaana sana. Maana yake sisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja ni wanufaika wakubwa wa zoezi hili, kwa sababu wale wake zetu, dada zetu, ndugu zetu wa kike wanaokwenda kujifungua mjini au hapa Kivunge, tutawahakikishia usalama wao kutokana na damu salama ambayo itakusanywa katika mabonanza kama haya.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Idi Ali Makame na sheha wa shehia ya Mkataleni Sharif Ali Makame wamesema wanaunga mkono utaratibu wa kuchangia damu na kuwataka wananchi kushiriki kwa wingi katika kuchangia damu ili kusaidia katika maisha yao.
Kusema kweli, hasa wananchi wamejitokeza vizuri na kazi inaendelea vizuri, ingawa tulipata changamoto ya mvua kidogo, lakini naona bado wananchi wameitikia wito mzuri, kwa sababu hamasa ilikuwa nzuri.
Mimi naomba tu wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini wasiogope kushiriki katika suala hili la kuchangia damu. Kama walivyosema dokta kwamba unakuja kuchangia damu kwanza, pengine inawezekana ukaona jiondoshea wewe tatizo. Kuna watu wana damu nyingi kweli, unaweza kumuona mtu anasinzia tu, mtu mwingine ana kizunguzungu tu. Kwa hivyo tunawaomba wananchi wetu wasiogope, wajitokeze kwa wingi katika suala hili la uchangiaji wa damu.
Kwa upande wake, meneja masoko Benki ya Damu Bakari Hamadi Magarawa amewataka Wazanzibari kujitokeza kwa wingi kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wengi zaidi.
Tunatoa wito kwa jamii ya Wazanzibari, mabonanza haya yanaendelea. Kesho tutakuwa Makunduchi, kesho kutwa Pemba kusini na kaskazini, tunamaliza na Baraza la Wawakilishi na Maisara. Kwa hiyo mabonanza haya yako 9, tunahakikisha kwamba watu wote ambao wanania kuchangia damu tunawahudumia wachangie damu, tupate damu za kutosha kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa. Changia damu, okoa maisha.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kuchangia damu hizo wamewataka wananchi wenzao kuchangia damu kwani zitawasaidia kuokoa maisha yao inapotokezea matatizo.
Shauri tu kwamba washiriki zoezi, ni zoezi nzuri, limeenda vizuri, imepangwa vizuri, na uzuri zaidi ukishamaliza kufanya hivyo basi serikali inakujali na kupatia hata kitu kirudisha damu kidogo, kama kana kwamba umekuwa unapata kinywaji, unapata na uji kidogo. Kwa hiyo yani ni zoezi nzuri kwa kweli.
Sisi kina mama ndo linotusaidia, kwa maana kina mama ndo tunopata mitihani mara kwa mara ya uzazi, ya kila kitu. Sasa nawaomba waloko nyumbani wasogee na wao ili tuchange damu yetu tuweke salama.
Lengo la mazumuni ambalo lilonileta hapa kuweza kuchangia damu, tunajua kawaida ajali nyingi ambazo zinatokea barabarani, wazazi wanafariki kutokana na kukosekana kwa damu. Kwa hiyo tunapotoka moja kwa moja kuweza kuchangia damu, kwa hiyo tunaokoa maisha ya watu wengi sana.
Jumla ya mabonanza 9 yanatarajiwa kufanyika katika mikoa yote ya Unguja na Pemba kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.